Naam, baada ya mnyama Simba kuweza kutoa kipigo cha mabao 2-0 kwa Mtibwa Sugar, wanasema Simba wameiaga rasmi Benjamin Mkapa kwa msimu huu kwenye ligi ya NBC Tanzania Bara kwa kishindo na kwa mpira mkubwa. Wenyewe wanasema licha ya kuwa hawajachukua ubingwa lakini wana furaha zaidi. Sasa sijui kama ni kweli ama ndo mambo ya kujipa moyo. Na hapa ninaye meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Ahmed Ally. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Hii ni Mpenja TV, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Ahmed, semaji la CAF, meneja habari na mawasiliano, habari wakati huu kaka?
Safi bwana, mambo vipi?
Wanasema ushindi ule wa mwisho mwisho huwa una utamu wake.
Ya, ni vizuri ukamaliza jambo vizuri na sisi kama Simba tumejikita hapo kwenye kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi vizuri, tunawaacha watu wetu wakiwa na furaha na wakisubiri taarifa za usajili za wachezaji mmoja mmoja ambao tunaamini kabisa zitakuwa ni taarifa za kuwafurahisha. Kwa hiyo tunawaacha mashabiki wetu wakiwa kwenye lindi la raha. Ilikuwa ni muhimu na lazima kushinda mchezo leo kwa sababu ni mechi ya mwisho nyumbani. Mechi ya mwisho nyumbani lazima uache watu na furaha. Haipendezi mechi ya mwisho uache watu na masononeko na makasiriko. Na kikweli tunawashukuru sana mashabiki wa Simba. Ukiangalia namna ambavyo wamekuja uwanjani ni tofauti hata na mechi yao ya hapa ambao walicheza kutangaza ubingwa, walikuja watu dusko, lakini hii leo mashabiki wa Simba wamekuja wengi, tunajivunia wao.
Na Ahmed, leo imekuwa ni mechi maalum ya kumwaga Serge Pascal Wawa. Mpira umepigwa mkubwa, vimeonekana vitu vingi pale uwanjani, burudani ilikuwa ya kutosha. Ameagwa Wawa. Mechi ijayo kule Songea kuna watu wanaenda kuagwa.
Taarifa tutawaambia nani tunakwenda kumwaga Songea, lakini inawezekana isiwe hakuna anayekwenda kuagwa. Tumemwaga Pascal Wawa hii leo, na nikiri tu kwamba ni moja kati ya siku ngumu sana kwa wanasimba kumwaga mtu kama Pascal Wawa. Wewe umeshuhudia kuna timu 16 za ligi kuu, kuna madefenda wakati kwenye kila timu, madefenda wakati wawili, achilia mbali wa benchi wawili, 2 mara 16 ni kama 30 na ngapi sijui, 32. Hakuna defender wa kufanana na Pascal Serge Wawa, lakini hii leo Simba tunampa mkono kwa heri Pascal Wawa. Ni moja kati ya siku ngumu sana, lakini hakuna namna, tumekubali, tumelazimika kuachana na Pascal Wawa ili tuendelee kuisuka Simba mpya.
Na Ahmed, kwa Kifaru anasema yeye alitabiria Yanga kuchukua ubingwa msimu huu. Ndio sababu ya hiki ulichomfanyia, maana yake umempeleka pabaya kweli kweli.
Afanye kazi yake ya utabiri, awachie hao watabiri. Ya watabiri awachie watabiri.
Uliongea kabla ya mechi Ahmed, ukaniambia bwana, hakuna huruma, shida ni za kwao, watajua wao, mnawashushia kipigo kizito. Hii dozi ilikuwa ni ya mgonjwa huyu
Unajua huyu Mtibwa mechi ya kwao pale Manungu alijitutumua sana, utafikia anawania ubingwa, akakaza kweli kweli, kumbe Mtibwa nguvu yako hiyo. Leo umeiona Mtibwa halisi. Of course tunaheshimu Mtibwa, ni moja kati ya timu ambayo ina vijana bora sana wa Kitanzania ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, lakini bahati mbaya tu ni kwamba wamemkuta mnyama ambaye anahitaji kuaga mashabiki wake. Hakuna namna, ilikuwa lazima tumfunge, lakini nashukuru Mungu vile vile amepata mbili. Ilikuwa na kura za kutosha kwa sababu mashabiki wote waliojaa jukwani walikuwa wanahitaji kufurahi hii leo. Kwa hiyo mbili zinamtosha. Mambo ya kushuka daraja na nini, hizo ni shida zao, wakahangaike nao. Sisi hazituhusu, sisi tunapeleka pumzi ya moto tu kwa kila mtu, hatujali shida ya mtu, tunapeleka tu, tunapeleka tu. Mwisho wa msimu kila mtu atakaa ahesabu amekusanya kitu gani.
bwana. Okra vipi, ameshatua
Kutoka wapi?
Mgana?
Okra tali huyo. Ana mashuti anaweza akapiga hapa mpaka uwanjani kule Bunju.
Shughuli imeshaisha
Si umeulizia taarifa?
au umechambua?
Nimechambua kidogo tu. Huyo mtu kaka ana balaa zito. Ni mchezaji mzuri, atakuja Simba, atakuja Simba, ni swala la muda, tusubiri.
Tukimtoa huyo vipi, kuna watu shughuli imeshaisha.
Wengi tu, Tofauti ni kwamba unajua Simba sio malimbukeni wa kupiga piga picha na wachezaji, lakini ni kuhakikishia tu kwamba wako wachezaji wengi ambao tumeshamalizana nao, lakini huwezi kuona viongozi wetu wamepiga picha sio wamefanya fanyaje, tumeshapita hizo. Kwa hiyo na ndio maana kuna wakati mwingine pia mashabiki wetu wanapata pressure kwa sababu hawaoni watu wakisajiliwa, lakini uhalisia ni kwamba kuna vyuma vinasajiliwa huko, muda ukifika tutaachia picha rasmi. Wa ni hatari kaka.
Na Ahmed, kuelekea msimu ujao, nyakati kama hizi mtakuwa mko kwenye hali tofauti na hii ya sasa?
Simba haiwezi kupitia mateso mara mbili. Mwenyezi Mungu atusimamie kwenye hilo. Msimu huu tumekubali tumepoteza. Msimu huu tunakubali tulifanya udhaifu katika baadhi ya mechi. Msimu huu tunakubali mpinzani wetu alikuwa bora dhidi yetu. Msimu ujao hayo hayatojitokeza. Tutaanza ligi tukiwa very serious na lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunautetea ubingwa wetu. Msimu huu tunafahamu wapi tumepoteza, wapi tumejikwaa na tuko tayari kunyanyuka, na ndiyo maana mipango kabambe ya kuiboresha Simba inafanyika. Msimu ujao muda kama huu itakuwa ni muda wa kucheka tu.
Nimepokea ofa ya Pape Ousmane Sakho.
No, Pape Ousmane Sakho hatujapokea ofa kipindi hiki, lakini Pape Ousmane Sakho tulipokea ofa mwezi wa 4 kutoka klabu moja ya Sudan, na ilikuwa ni fedha nyingi sana nikikutajia. Lakini tulishindwa kumuuza kwa sababu wakati huo timu ilikuwa kwenye mashindano, kwa maana ya ligi bado ilikuwa mbichi na michuano ya kombe la shirikisho ilikuwa bado imenoga, kwa hiyo tukashindwa kumwachia. Lakini kwa hivi sasa hakuna ofa yoyote ya Pape Ousmane Sakho. Ofa ambayo tumepokea na tumekamilisha ni ya software. Nani? Left footer magician.
Mazuri.
Yuko zake Afrika Kusini hivi sasa anakula maisha, na sisi ndo klabu ambayo tunauza mchezaji.
Na Ahmed, tumalize. Kuna mchezaji sehemu inasemekana bilioni 2 tu anapatikana. Bilioni 2 ni kubwa sana, au mnaweza mkamchukua yule bilioni 2?
Taja jina la mchezaji alafu tuanze kumjadili.
Feisal Salum Feitoto kutoka Yanga.
Hatuwezi kujadili hilo. Hatuwezi kujadili hilo.
Hakuna mtu kule mnamnyemelea? Hamna mnamnyemelea kule?
Yanga Afrika? Wapo wachezaji wazuri lakini tuache.
Shukrani sana.
Ila wao wananyemelea mchezaji ambaye sisi tumemwacha.
Na vipi wanasema release letter, release letter tayari?
Ya, taratibu zikifuatwa release letter itaachiwa. Hakuna shida hata kidogo. Hatuwezi kung'ang'ania mtu ambaye hatuna mpango naye. Kwa hiyo kama wanamhitaji walete maombi tutawapa. Kama hawajui namna ya kuandika labda tuwafundishe. Mimi sijawahi kuona klabu inamtuma mchezaji akaombe release letter, haijawahi kutokea duniani. Ni wao ndo wanamtuma mchezaji akaombe release letter. Kwa hiyo waje na mpira ni mchezo wa kirafiki, ni fair play. Kwa hiyo hakuna sababu ya wao kukaa nyuma ukajificha kwenye kivuli cha mchezaji ukamtanguliza mchezaji aombe release letter. Njoo mwenyewe, mpira ni biashara, this is business. Sasa kama hauwezi kukaa mezani na mtu ambaye unashindana naye, hautakuwa mpira huo. Kwa hiyo tunawaambia tu waje waombe release letter, tutawapa. Mchezaji ambaye hatuna mpango naye bado tena unatumia mbinu za uchochoroni kudai release letter, ni vitu vya ajabu sana.
Kwa msimu huu zimekuwepo slogan nyingi sana Ahmed. Ipi imekukosha zaidi?
Pumzi ya moto.
Shukrani sana.
Pumzi ya moto, unajua slogan nyingi ndio unazunguka nazo tu hapa, unatoka nazo hapa Dar es Salaam, unaenda nazo Manungu, unatoka Manungu unaenda Ilulu, unaenda Nyankumbu, sijui unaenda wapi, lakini pumzi ya moto imesafiri, imeenda Morocco, pumzi ya moto imeenda Benin, pumzi ya moto imeenda Johannesburg, pumzi ya moto imekwenda sehemu mbalimbali Afrika hii. Sasa hii pumzi ya moto unazunguka nini, sijui slogan Chamazi, ukitoka Chamazi unapita pita nyuma huko unakwenda Ruvu hapo. Pumzi ya moto ni international slogan.
Shukrani sana.
Neno moja la mwisho hujaniuliza ni kuhusiana na kitendo ambacho tumekifanya hii leo cha kuwashukuru mashabiki. Leta swali.
Aha. Kwa hiyo niliulize sasa.
Niambie Ahmed kuhusiana na shukrani mlioitoa kwa mashabiki. Mara nyingi kwa uzoefu wangu na nimekuwa nikishuhudia mara kadhaa, hakuna tabia hiyo ya moja kwa moja ya wachezaji ama hata timu ku appreciate ama kuonesha ishara ya kutambua kile ambacho mashabiki wanakifanya.
Kauli ambayo unapaswa kuifahamu ilitolewa na mchezaji wetu kipenzi kwamba Simba ni chuo cha soka Tanzania, na hiyo inabaki inaishi maisha yote kwamba Simba ni chuo, na ukiwa chuo manake ni kwamba inakulazimu kutoa elimu kwa watu wengine, kwa vilabu vingine. Tumelazimika msimu huu kuanzisha huo utaratibu. Kwanza utaratibu wa kuaga wachezaji. Yaani Simba ikitaka kumwacha mchezaji hakuna sababu ya kumsingizia alitoroka kwenda disco. Unamwacha kwa heri kabisa na unamwandalia mazingira yote ya yeye mchezaji kuaga mashabiki na mashabiki kuaga wachezaji. Ni mfumo wa kisasa ambao Simba mnyama tumeuanzisha. Lakini vile vile kwa kuwa leo ni mchezo wetu wa mwisho hapa Dar es Salaam, imetulazimu tuwaage mashabiki, wachezaji wawaage mashabiki, mashabiki wawaage wachezaji na viongozi tuwaage mashabiki. Kwa nini tunawaaga mashabiki? Ukiangalia hii mechi ukiachilia mbali tu kupata ushindi, lakini hakuna kitu tangible ambacho tunakitafuta, kwa sababu kweli ni kwamba hatupigani ubingwa, lakini watu bado wamekuja uwanjani. Watu hawa ambao wamekuja uwanjani hii leo unawalipa nini? Watu ambao wamepoteza ubingwa yote miwili ambayo tulikuwa tunaishikilia mwaka mmoja uliopita, hauna cha kuwalipa zaidi ya kuambia asante. Lakini pamoja na kupoteza mataji yetu yote, bado wameendelea kuwa na timu yao, wameendelea kuisupport timu yao. Sisi kama viongozi lazima tutambue thamani ya mchango, thamani ya mashabiki wetu, na ndio maana hii leo tukawashusha viongozi wote wa Simba, tukawaambia waje chini wawashukuru mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wametuvumilia msimu huu. Lakini kama haitoshi, kwenye msimu mzima kumekuwa na pilika pilika nyingi za mashabiki. Mashabiki wanapata tabu za hapa na pale. Nitakupa mfano mmoja. Tulipokwenda Kagera, kuna mashabiki walipata ajali, wakavunjika mkono, wakavunjika miguu, wakavunjika kila kitu. Lakini wamepata ajali hiyo kwenye nini? Wakiwa wanaifuata Simba. Kwenye mchezo wetu dhidi ya RS Berkane, kama niko sawa sawa, hapa nje ya gate la Benjamin Mkapa, kuna mashabiki walipata ajali. Baada ya mechi kuisha, wako hapo nje wanajiandaa kupanda gari kwenda Dodoma, likaja dereva mmoja akakosea njia akawagonga. Hadi muda huu nazungumza na wewe, kuna watu bado wanauguza majeraha kwa sababu ya Simba. Watu kama hawa hauna cha kuwalipa zaidi ya kuambia asante. Nasi tunasema kwamba asanteni sana mashabiki wa Simba dunia nzima ambao mmekuwa nasi bega kwa bega kwa msimu huu. Tunafahamu hatujafanya vizuri, tumewatia majonzi, lakini tunawaahidi ya kwamba tunarejea ubaoni, tunarejea mezani, tunaendelea kujipanga. Tunaamini kwa dhati kabisa tutarejea tukiwa imara na insha Allah tutakwenda kufanya vizuri msimu ujao.
Shukrani sana.
Umetosheka bana?
Niko vizuri. Naam, huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Ahmed Ally, amezungumza mengi kweli kweli. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika MpenjaTV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika MpenjaTV underscore. MpenjaTV, tunazungumza michezo.